Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa redio Habari Njema Media, leo Alhamisi, juma la sita la Pasaka, mwaka C wa Kanisa. Karibu tusikilize Injili pamoja na tafakari yake. Somo katika Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 16 aya 16 hadi 20. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona? Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo, hilo bado kitambo kidogo? Hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana, ya kuwa nalisema, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Amini, amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Injili ya siku ya leo, Yesu anaendelea na mazungumzo kuzungumza na wanafunzi wake, na anawaambia maneno haya: bado kitambo kidogo hamtaniona tena, na bado kitambo kidogo mtaniona tena. Maneno haya yanawachanganya wanafunzi wake, wanashindwa kuelewa Yesu anamaanisha nini anaposema bado kitambo kidogo hamtaniona tena. Yesu anaposema bado kitambo kidogo hamtaniona, anamaanisha kwamba atakufa na atakaa kaburini kwa siku tatu. Kwa hiyo anapokuwa katika kaburi siku tatu, manake hatakuwa tena na wanafunzi wake. Lakini pia anaposema bado kitambo kidogo mtaniona tena, maana yake anazungumza juu ya habari ya ufufuko wake, na anapofufuka atawatokea wanafunzi wake katika mazingira tofauti, kwa hiyo watamuona tena. Na Yesu anawaambia mara ambapo hawatamuona tena atakapokuwa kaburi, ulimwengu utafurahi. Kwa nini ulimwengu kufurahi? Utafurahi kwa sababu Kristo aliwadhihirishia wanadamu juu ya dhambi zao na aliwafundisha juu ya makosa yao. Kwa hiyo kutokana na mafundisho ya Kristo, ulimwengu haukumpokea Yesu, ulimkataa na uliyakataa mafundisho yake. Kwa hiyo Kristo anapouawa, maana yake ulimwengu utafurahi, watafikiri kwamba tayari wamemwangamiza yule ambaye alikuwa anawaeleza ukweli, yule ambaye alikuwa anafundisha kuhusu habari za Mungu. Pamoja na kwamba walikuwa hawataki kusikia habari za Mungu, ndio maana watafurahi kwa sababu watafikiri wamemwangamiza yule ambaye alikuwa anasema ukweli juu yao. Lakini Yesu anawaambia pia, wakati ulimwengu unafurahi, wanafunzi wake watahuzunika. Kwa nini wanafunzi kuhuzunika? Wanafunzi tunafahamu tayari walikwisha kumwamini Yesu na wameweka tumaini lao kwa Yesu. Kwa hiyo Kristo anapokuwa mbali nao lazima watajawa na huzuni, na ni katika hali ya kawaida. Unapomzoea mtu baadaye akaondoka katika kufa au akaondoka kwa namna yoyote, lazima utahuzunika moyoni mwako. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walimwamini Yesu na anapoondoka lazima watahuzunika. Lakini Kristo anawaambia kwamba bado tena kitambo kidogo mtaniona tena. Anaposema bado kitambo kidogo mtaniona, maana yake atakapofufuka atawatokea wanafunzi wake, na atakapowatokea tayari sasa ataonesha kwamba ameshinda mauti na uzima unatawala. Na Kristo atakapofufuka ni ushindi kwa wanafunzi wake, kwa sababu Kristo anadhihirisha ushindi wake juu ya mauti, na ataendelea kuwa nao katika maisha yao hata atakapopaa, ataendelea kubaki na wanafunzi wake katika uwepo wao. Kwa hiyo ndugu zangu, na sisi tunatafakarishwa siku ya leo ya kwamba Kristo yupo nasi katika neno lake, lakini pia yupo nasi katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Je, anapokuwa nasi katika neno lake tunafurahi? Wanafunzi wake walifurahi baada ya ufufuko wa Kristo na aliwatokea kwa sababu alikuwa anawapenda na aliendelea kubaki nao, na wanafunzi wake waliendelea kubaki naye katika kumtii yeye. Sisi Kristo yupo nasi katika neno lake. Je, tunayo furaha na tunabaki naye katika neno lake, katika kulisoma, katika kulitafakari na katika kulipenda? Lakini pia Kristo yupo nasi katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Je, tunafurahi? Je, tunampokea katika hali gani? Tunampokea katika hali ya usafi au tunampokea tu pasipo kujiandaa?
Kumbe basi leo Kristo anapokuwa nasi iwe ni furaha kwetu, na tuendelee kukaa naye katika mambo hayo ili Kristo aendelee kuijaza mioyo yetu na furaha yetu iendelee kutimilika kama Kristo anavyotamani sisi tukae katika furaha katika maisha yetu ya kila siku. Tafakari imeletwa kwenu na mimi Frateri Revocatus Bernard wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu Tanzania.